Bwana, siku ya jana bwana, tulishuhudia performance ya kibabe ya mchezaji kutoka klabu ya soka ya Yanga Clement Mzize katika timu ya taifa ya Tanzania, ambapo timu ya taifa ya Tanzania ilipata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya timu ya kule visiwa vya Madagascar, ambavyo mechi hiyo iliweza kuipeleka moja kwa moja timu ya taifa ya Tanzania katika hatua ya robo fainali baada ya kujikusanyia alama 9 na kubakiwa na mchezo mmoja ambao hata ikitokea imefungwa bado itakuwa imeweza kuingia tu katika hatua hiyo. Sasa performance ya Clement Mzize imepelekea kuchaguliwa kuwa nyota wa mchezo huo kwa maana ya man of the match ambaye alipata tuzo yake siku ya jana na aliongea kwa furaha na bashasha tele. Sasa nimeona wachambuzi wengi sana wamekuja kuelezea performance ya Mzize na kuhusianisha na ofa ambayo Young Africans inasemekana bado wameikataa kwa sababu inasemekana Yanga walikuwa wanahitaji kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 800 kwa ajili ya kumwachia mchezaji huyo, lakini kwa mujibu wa wachambuzi wanadai kwamba klabu ya Al Masry kutoka kule nchini Misri waliweza kukubali kutoa shilingi milioni 770 kwa ajili ya kumnasa mchezaji huyo, jambo ambalo limefanya klabu ya Yanga waweze kukataa. Sasa wachambuzi siku ya jana bwana, wameanza kuungana na klabu ya Yanga kuweza kukataa ofa hiyo, kwa sababu moja ambayo wanaieleza ni kwamba viongozi wa Yanga kiukweli wamejua thamani ya Clement Mzize kutokana na performance ambazo anazionyesha. Ni mchezaji ambaye ukiwa naye katika eneo la ushambuliaji unahisi kabisa nipo na mtambo wa magoli, unahisi kabisa nipo na mtu sahihi ambaye anaweza kuscore muda wowote katika dakika zile 90 za mchezo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye thamani yake kiukweli ni zaidi ya bilioni 1. Sasa klabu ambayo imefikia milioni 770 inaonekana bado hawajafikia hata nusu ya thamani ya Clement Mzize. Kwa hiyo kitu ambacho wanakifanya Young Africans kuendelea kuwa na msimamo wa kutomwachia Clement Mzize kwa dau hilo dogo inaonyesha ni wazi viongozi wanajua ni wapi Clement Mzize anaelekea, kwa maana hata ikitokea imekosa dili hili la sasa hivi la Al Masry, basi kuna uwezekano season inayofuata ama hata season hii watapokea ofa mbalimbali kutoka katika vilabu vingine, na kama unafahamu kwamba kwa sasa ndio hivyo tena, CHAN inaendelea na klabu nyingi zimekuwa zikitolea macho wachezaji ambao wanafanya vizuri, so wachambuzi wengi wamewapa eko ama wameunga mkono uongozi wa Young Africans kuendelea kubaki na msimamo wa kutomwachia mchezaji huyo hadi wafikie walau kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 800 ama bilioni 2 ili waweze kumwachia. Una maoni gani kuhusiana na swala hilo?